Msanii wa Bongo Flava, ni kitu gani ulivyosikia Tanzania 50 years independent 2011 tunasherehekea, ni kitu gani ambacho unaona kwenye music industry kimefanyika na kimeleta mafanikio makubwa kwa wasanii wa Tanzania mpaka sasa hivi?
Mafanikio nadhani yamekuja katika miaka 2000, kwa sababu waliokuwa wameanza music toka miaka 61 mpaka leo, wababu zetu naweza kusema yeah, na ilikuwa tu tunapenda kusikiliza, lakini wakuwa wengine walikuwa wanafanya kwa kupenda, unajua eh? Walikuwa wanafanya kwa kupenda mpaka ilivyofika kipindi fulani kwamba mziki ukawa unalipa sasa, watu wakawa wako serious na wanafanya mziki kazi, yani mwaka 2000 inamaanisha ya 2000, 2005, 2004, yani mziki ndio ukawa uko serious zaidi mpaka tu, nani, media zikawa zinatujali sisi wasanii.
Kwa hiyo unaona so far music industry in Tanzania is doing well, ni kitu ambacho, lakini naona artist wengi wana complain kwamba Tanzania bwana, mpaka ujulikane wewe kama Alikiba ni wasanii wachache sana ambao wanakubalika kwenye TV stations na radio station.
Yeah, it's doing well, yeah, it's doing well kabisa.
Bado watu wanalalamika sana. Wewe unalifikiriaje jambo hili?
Wacha watu wanalalamika ni kutokana na kazi nzuri tu labda. Unajua ukifanya kazi nzuri tu, mimi binafsi umeona, sio kwamba nazitetea media na wakandamiza wasanii wenzangu, hapana. Mimi nasema ukweli kwamba nilikuwa nafanya kazi, nimeanza mimi nyimbo ya tatu, ya nne ndio nimekuja kutoka. Kwa hiyo nilijitahidi kutoa nyimbo, nikaona kabisa kwamba hii nyimbo haijawatouch watu. Sio kwamba media wamenibania, hapana. Walikuwa wanapiga nyimbo yangu, kapeleka ya pili, ya tatu, mpaka ya nne. Kwa hiyo sikukata tamaa. Umeona? Sikukata tamaa, nikajitahidi hivyo hivyo, nikawa nafanya tu kazi nzuri nini, lakini waliipenda wenyewe nyimbo na ikatoka. Umeona?
Hebu tuongelee kuhusu Clouds FM kwa sababu wasanii wengi ukienda Facebook watu wana complain, oh, Clouds FM wana watu wao, Clouds FM wana artist wao, Clouds FM wana vitu vyao. Sasa hivi tuna Clouds TV and they are doing really really well. I mean, kwa hiyo artist ambao wanaona labda Clouds FM wana watu wao, na of course Clouds FM ni people's station au people's choice, then inakuwa kama watu wanakuwa wanaachwa nyuma. We unalifikiriaje jambo la Clouds FM, mawasiliano waliokuwa nayo na wasanii wadogo?
Ni pale pale tunarudi, unajua ni kutokana na Clouds FM iko watu wasanii wanaifocus sana Clouds FM. Tunaifocus sana Clouds FM pale Tanzania kwa sababu ni ndio kama unavyosikia the people station, so yeah.
Absolutely.
Yeah. Kwa hivyo naamini kwamba wasanii wenzangu wengine ambao nyimbo ikipigwa Clouds FM anajisikia raha zaidi.
Personally niko saa nyingine London, lakini kuna siku nakuwa bored, naenda kwenye kompyuta yangu nasikiliza Clouds FM. Tulikuwa honest, vipindi vyao ni vizuri, vinakukumbusha mbali, vinakuonyesha jinsi gani jamii yetu inavyoishi. Kwa hiyo of course it's people's choice.
Yeah. Na imani kwamba wasanii Tanzania wote tuna believe kwamba nyimbo yangu ikipigwa Clouds na ni in fresh, ni kweli kwamba ikipigwa Clouds watu wengi wanakuwa wana concentrate sana, sababu unajua music una wale vijana wale, umeona eh? Vijana ambao wa age yetu sisi wale, yani wakosi yani wa kusikiliza Clouds FM. So naweza kusema ya kama wanavyosema wenyewe it's a people station, so wana complain hivyo kutokana na wanapoona wanapotoa nyimbo nzuri wasanii ambao wanakuja and then haikupigwa Clouds, so lazima wafanyaje? Wajisikie. Obviously mtu hawezi kutengeneza nyimbo mbaya.
Kwa hiyo Alikiba, mi sasa hivi hapa ni kitu na message ninayoipata ni kwamba Clouds labda it's all about quality. If your song is good, no matter what, Clouds FM wataicheza.
Exactly.
Kama nyimbo yako haina quality nzuri, then Clouds FM hawataicheza.
Exactly, kwa sababu
Kwa hiyo labda artist wanatakiwa waondoe hichi kitu kwamba Clouds FM they are bad na wa concentrate kuproduce nyimbo nzuri.
exactly, nisikatai, kwa sababu mimi nyimbo yangu binafsi, mimi kama nilivyokuambia, nadhani mimi nilipeleka nyimbo mara nyimbo ya tano, ya nne ndo wamekuja kunipokea Watanzania. Nilipeleka nyimbo sawa, nikagundua kwamba quality sio nzuri. Radio zote, umeona, sio Clouds tu, radio zote wanapiga kila nyimbo ya mtu, lakini iwe nzuri, iwe best quality. Na kama ni nzuri lakini quality ndogo, wanakushauri, wanakuambia rudi kaifanyie vizuri, ilete tena tuendelee kuipiga. Basi inapita.
Kwa hiyo Clouds FM is people's station. That's what they are saying.
Yeah.
Fantastic. Are you in a relationship right now?
Nakumbuka ulipokuja kwenye Sporah Show utuambia Sporah niko kwenye relationship na nikasema
It's complicated. So
is it complicated?
yeah.
And I'm sure I have a lot of fans who are watching us right now who would want to know, is Alikiba single or is there any chance for someone who is watching you right now?
There's no chance because I'm still yani niko very sensitive kwenye kazi yangu. Yeah. Yani hivyo yani kwa sababu nikisema
Wimbo gani tena tuwape kabla tuja ku close show?
sasa hivi nadhani wamalize na Dushelele, Dushelele.
Dushelele. Ngoja tuiangalie afu turudi tuambie kuhusu Dushelele. Enjoy.
Dushelele, dushelele, shele, dushelele, oh. Ale dushelele, shele, dushele, dushele waeko, oh.
Take one and action.
Siku hii ya leo ndani ya Take One kuna kitu ambacho ni tofauti na Take One ambayo tumeizoea. Naweza nikaita ni kama exclusive fulani. Kwa nini basi ni exclusive? Tunaelekea Disemba ambapo kutakuwa kama kuna mabadiliko fulani fulani ya Take One, hivyo tunaenda kama ki freestyle fulani kuweza kuleta ladha zaidi. Hii ni Take One. Lakini wiki iliyopita nilikuahidi kukuletea manguli wawili katika industry ya filamu, namzungumzia Wema Sepetu pamoja na Irene Uwoya ambao wamekutana kwenye filamu moja, na lengo lilikuwa ni kujua nani zaidi. Tumekutana nao, wataongea kuhusiana na hilo, lakini katika maongezi yetu kuna mengi mengi sana ambayo yameibuka kuhusiana na industry yetu ya filamu, kuhusiana na wasichana ambao wako katika industry ya filamu, kuhusiana na mabifu ambayo yanakuwa kama yanaongoza kwa sasa hivi baina ya watu na watu katika industry ya filamu, especially wanawake. Sababu ni nini? Kuna vitu gani? Mengi mengi zaidi ndani ya Take One Exclusive siku hii ya leo utapata kujua yote hayo na mengi mengi zaidi ambayo huenda hukuwahi hata kuyawaza kama yapo ndani ya industry yetu hii. Turudi general, nyinyi ni wasichana wawili tu, lakini kuna wasichana wengi sana kwenye industry ya filamu ambao wanaendelea kufanya vizuri, labda wanafanya vizuri na vitu vingine kama hivyo. Labda unaonaje nafasi ya wasichana wa kwenye industry ya Tanzania kwenye hizi filamu zetu?
Mi labda niongee generally, sawa. Tungeweza kufanya better kama kungekuwa kuna umoja, kama kungekuwa kuna ushirikiano, kwa sababu sana sana wasichana kama wasichana generally, apart from industry ya filamu, wasichana tunakuwa tuna ile roho fulani via ya kuoneana wivu, unajua kuoneana donge.
Yeah.
So sasa hiyo ni generally, lakini tukija kwenye kazi we have to be smart enough, inabidi tuweke hizo zote aside tukafanya kazi, yani kikazi zaidi, okay. Na mi nimeona nime observe kitu kimoja katika wasichana, yani kwenye wasichana ambao wako kwenye fani ya hii filamu, tuna ile kila mmoja anataka kuonekana yeye ndo yeye, unaona eh? Hatuna ile ushirikiano, hatuna cooperation. Once tukiweka all that aside and tukasema kwamba jamani, sasa hivi tufanye kazi kama kazi tu, tuna ile unity, then nadhani kwamba tunaweza tukafika mbali. Lakini because kuna mabifi hapa na pale, mara huyu kafanya hivi, mara yule kafanya vile, unajua ndio maana hatuwezi kuendelea.
Ila hebu tuongee ukweli, sisi wote hapa ni wasichana. Ni kweli nimesikia kuna baadhi ya mabifu ambayo mabifu huwa yanaenda kwa awamu, utakuta huyu na huyu linatoka linaingia huyu na huyu, linatoka linaingia huyu na huyu, yani mabifu ni every day, huyu huyu huyu, na saa nyingine inakuwa inazunguka pale pale.
Ndio, exactly.
Labda ukiangalia Irene, kwa upande wako wewe, mabifu mengi ya wasichana wa kwenye filamu huwa yanasababishwa na nini? Sababu ni nini hasa? Yale ya general, sizungumzii labda kama wewe ulikuwa na beef ama Wema alikuwa na beef huko nyuma ama yoyote yule, lakini generally huwa ni kitu gani ambacho kinawaendesha mpaka mnakuwa mnagombana gombana hasa?
Mi naona ni roho mbaya tu, roho ya umaskini.
Kivipi?
Yaani kae vizuri. Unajua Zama, siku zote ukiona mtu kakuzidi lazima unaweka roho ya kwa nini, sijui umenielewa.
Yeah, ni kweli.
Na Tanzania katika wasichana ambao tunacheza filamu hapa Tanzania tuna hiyo sana, tofauti na Ulaya. Sisi huku kilichopo huku ni roho mbaya na umaskini. Umeona Irene anaendesha labda gari fulani, kwa nini mimi nina Starlet? Sijui umenielewa. Sasa badala ufanye bidii umzidi au uwe kama yeye, Matokeo yake unaenda kwa waganga. Umeona? Hiyo ndio roho mbaya, roho ya umaskini, ndio maana hatuwezi kuendelea.
Mm.
Yaani kifupi hatupendani. Umeona?
Na okay.
Na hatuna wivu wa maendeleo. Tuna wivu ule wa kumfanya mtu arudi chini. Sasa kama hatuwezi kuendelea kwenye filamu, umeelewa?
Mm.
Na mtu anajifanya anakupenda ili akumalize. Mtu anaweza akaa karibu yako anajidai wewe rafiki yake anakupenda sijui nini nini, akitoka anakusema au anakaa karibu na wewe ili tu akushushe chini. Afu baadaye akishaona umeharibikiwa anaanza kukusema pembeni. Au mtu akikuona huna kitu sio rafiki yako, alafu siku umepata ndo anajidai anakupenda.
Anakuja.
Sasa hiyo nini? Umeona? Kwa hiyo kwa sababu ya ile roho mbaya mtu anakuwa ana pretend, umeona? Kwa hiyo tunakuwa kuna mambo mabaya ambayo yanatendeka hapa katikati, kitu ambacho kinachofanya tusiweze kuendelea kwenye sanaa. Kwa sababu mimi naweza nikawa na movie yangu Zama, nikakufuata Zama, naomba nichezee movie yangu.
Na okay.
Ukaona hii movie ya Irene nikicheza nitampa hela, kwa nini nicheze? Unakataa tu kwa sababu zisizo na msingi. Sijui umenielewa.
Mm.
Ndio maana wasichana wengi hawaendelei. Na kingine, wengi wao wanaoingia kwenye filamu sasa hivi wanaingia kwa sababu ya kuuza sura, sio kwa sababu ya usanii au kwa sababu wanapenda. Umeona kwamba nicheze wanione, nipate vitu fulani. Hiyo namba mbili. Namba tatu, wanaume. Zama, acha mimi niongee.
Mimi mwenyewe nitaka kuja huko huko.
Umeelewa?
Bora umefunguka.
Mimi acha niongee, nimeamua kuongea, acha niongee.
Mhm.
Wanaume kivipi? Yaani sasa hivi kumekuwa kuna mchezo wa kijinga ambao unaendelea hapa katikati, mimi kiukweli unaniboa. Yaani mchezo mchafu, kwa sababu wanawake wa filamu wamekuwa na mambo ya kijingajinga.
Upi huo?
Kwangu mimi naona ya kijingajinga, kwa sababu imekuwa tena katika mambo ya masuala ya wanaume hakuna tena mapenzi bali ni mashindano.
Kivipi mashindano?
Kivipi? Irene ameolewa na mume wake Ndikumana. Ndikumana yuko vizuri, anampa Irene kila anachotaka. Kwa nini Irene apate? Kwa nini yuko na Ndikumana?
Mm.
Basi watafanya kila wanachotaka wakae tu na Ndikumana. Sio kwa sababu wanampenda, bali tu wanikomoe mimi. Ndio mchezo uliopo sasa hivi. Kwamba Wema kwa nini yuko na Diamond? Mimi nitafanya kila kilichopo nikae na Diamond. Akati Diamond hayuko naye, ulikuwa unamuona na unampita tu kwa sababu yuko na fulani, basi ndio wewe ndio unataka kupeleka miguu yako. Sijui umenielewa?
Mm.
Hicho kitu kipo sana katikati na ndio kinachoweka sana beef na watu.
Kwa hiyo naweza nikasema ni kama kuchukuliana wanaume.
Umeona?
Huyu kachukua huyu kachukua.
Wanaume kusiko na msingi kwa sababu fulani anaye, sijui umenielewa?
Mm. Mm.
Au mtu kaachana naye mtu fulani muda kiasi kitambo sana, umeona?
Mm.
Sasa hivi yuko na fulani, basi anataka arudi. Kwa nini? Kwani kipindi kile wakati ulikuwa naye ilikuwaje? Alafu sasa hivi eti kashakuwa na mtu fulani ndo unajidai unampenda. If you don't love me now, don't love me later bwana.
Ah. Anyway. Take One exclusive bana, na ilikuwa ni kama mtukati fulani ambayo niko na Irene, niko na Wema, na hiyo ilikuwa ni kuhusiana na mabifu ambayo yanaendelea ya wasichana wengi sana kwenye